Hapa.
Aya jamani, mimi nikikaa sehemu hivi sipendi buguza. Unajua nimetoka kule kwa sababu nilijua tu kabisa nitaambiwa chumvi hakuna, nilijua nitaambiwa bamia hakuna. Hivyo vitu mbona nikiwa kazini siambiwi? Yaani nikitafuta ofu tu nyumbani hela haitoshagi jamani. Ehe, nini hamna?
Kuna shughuli.
Shughuli.
Kuna jirani ana shughuli. Yule jirani amekuja, afu kama unamkumbuka yule jirani, ni yule ambaye hatusaidiaji, hapendagi mambo yake yeye. Yaani sisi sinielekeze.
Twende eh?
Yaani yule hapendagi kutusikiliza sana.
Eh.
Yaani amejitenga tenga.
Kila kitu kufanya mwenyewe.
Kila kitu anafanya mwenyewe.
Hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Lakini sasa hii amekuja analia.
Kwa nini?
Mimi sitaki mnitenge, unajua nyinyi ndio watu wangu wa karibu. Kwa hiyo naomba uongee na mmeo, mje mnibebe shughuli yangu kama ya kwenu. Mimi sina ndugu, sina majirani, sina nini, nyinyi ndo kama ndugu zangu.
Kuna watu basi watakuwa wameshamfuata, wameenda kuzungumza naye. Yaani ujue bwana, watu waharibifu, watu. Unajua mtu akiishi maisha yake muacheni. Mimi yule jamaa nishakutana naye usiku, yuko na gari yake. Mimi baskeli yangu imeharibika, hakunisaidia, hakunisalimia, lakini sijamchukia. Wazungu wanasema live your life, live you can.
Yule atakuwa amejifunza. Sasa cha msingi mume wangu, mimi ninachoomba, hebu tumsaidie pale tunapoweza. Kwa sababu hii shughuli ni ya mwanae.
Tumsaidie.
Tumsaidie tuibebe shughuli yake.
Unaibeba wapi wewe? Unaibeba wapi?
Yaani yule unajua ataalika watu wengi.
Ehe.
Sasa ili asifedheheke, alafu sisi ndo watu wake wa karibu.
Aka, sisi si watu wake wa karibu. Sisi si watu wake wa karibu.
Lakini si majirani tuko hapa na hapa.
Sisi nyumba zetu ziko karibu ila sio watu wa karibu. Tafsiri ya watu wa karibu ni hivi. Unapopata shida, mtu wa kwanza kumkimbilia jirani yako.
Ndio yule.
Unapopata changamoto, mtu wa kwanza kumkimbilia jirani yako, iwe raha, iwe furaha, iwe kero, iwe huzuni, jirani yako ndo mtu wa kwanza. Lakini yeye amefanya vimbwanga, amefanya vitimbi, eti leo hii sisi ndo tuwe watu wake wa karibu. Hilo hapana.
Lakini mume wangu, kuna swala moja. Unaambiwa samehe 7 mara 70.
Yule hatuna tatizo naye. Yaani yule hatuna tatizo naye, nyumba zetu ziko karibu, lakini sisi sio watu wa karibu.
Lakini jirani yako si ndio ndugu yako?
Yule mimi si ndugu yangu.
Mume wangu, usifanye moyo uwe mgumu kiasi hiko.
Wewe kwani hapo unachokipambania kitu gani? Labda mimi nataka nijue.
Tuna mtoto.
Ehe.
Alafu na sisi tutakuja kuozesha.
Sio kwa yule. Na kama wamependana, yeye labda yule atakuwa na kijana wa kiume, mtoto wetu labda ndio yeye amempenda kijana wake yule, wao wataoana wenyewe.
Lakini mimi naamini haya mambo ya mashughuli mashughuli haya, ili shughuli ifanyike vizuri, lazima upate watu ambao watakuwa pamoja na wewe.
Hatutazuia. Wewe kwa nini unang'ang'ana? Yaani wewe kwa nini una shughuli ya huyu jirani unaing'ang'ania? Yaani mimi nataka nijue.
Kwa sababu na sisi tuna binti, alafu yule binti
Binti yetu na wao hawahusiani. Wewe una ndugu wangapi? Mimi nina ndugu wangapi? Wakisema majirani wasusi wanakuja ndugu wetu, shughuli inafana. We vipi bwana wewe?
unajua sisi ni wanawake, alafu tunasaidiana mambo mengi, na yule siku hizi amejibadilisha. Kwa hiyo tunajikuta kwenye vikoba, sina hela ya kikoba ananisaidia, sina hela sijui za nini ananisaidia. Wewe muda mwingine tuibebe shughuli yake.
Wewe unataka kusemaje? Unaibebaje?
Kwa safari hii tu hichi alichokwama michango, tusaidie kumchangia.
Mimi sitoi hela yoyote kwa sababu sina chochote kwa ajili yake. Sitatoa hela, yani sitoi nguvu, sitoi akili, sitoi mali.
Na aliniomba pia hela za sare hana. Kwa hiyo mimi
Nasema hivi, mimi nasema hivi, sitoi akili, sitoi nguvu, sitoi mali. Kwa maana gani? Sitashiriki chochote cha majadiliano baina ya mimi na wao. Sitatoa chochote cha kuwasaidia jambo lao liende. Sitatoa chochote cha kufanya mambo yao yafanikiwe.
mume wangu, ni unakuwa mgumu.
Mimi na wewe mwanaume nani?
Wewe ni mwanaume sawa,
Kwa tunaanza kupingana, tunaanza kupelekeshana, unaanza kunipanda kichwani.
hatupingani, lakini mimi nataka
Nani anapanga miondoko ya humu ndani na nani kichwa cha familia?
wewe.
Shughuli hiyo haipo kwangu.
Lakini mume wangu hatutakiwi kufanya hivyo kwa sababu
Hatutakiwi na nani? Nani anapanga vitu kwenye nyumbani?
Ni wewe ndio unapanga.
Sasa nani unasema hatutakiwi? Nani?
Lakini mimi si kama mke wako natakiwa nikushauri
Nimeuliza hivi, anayesema hatutakiwi kwangu ni nani?
Wale ni majirani zetu.
Jamani, usilazimishe ujirani. Wale ni watu ambao nyumba zetu ziko karibu, sio majirani. We umeumwa hapa, umeanguka na pikipiki, yeye ana gari. Nimegonga mara ngapi?
Sasa yale si yalikuwa ya zamani.
Sio ya zamani. Nimemwachia Mungu kwa sababu nyumba yake, gari la kwake, hujui alivitafuta vipi, hujui hali yaso vipi mpaka kumiliki vile vitu. Na ndio maana kila ninapokutana naye namsalimia, nacheka, natabasamu. Wewe umepata ajali, una mimba kubwa, ile mimba ingeharibika, mtoto angekufa, haya ungekosa msaada. Lakini kwa nini sijakasirika? Kwa sababu zile mali za kwake sikumsaidia kutafuta. Sasa leo hii usinilazimishe kitu ambacho hakiwezekaniki. Mimi na yeye nyumba zetu ziko karibu, ila sio majirani. Unajua mimi sijawahi kuishi kinafiki. Labda wewe ndo nikuelekeze. Mimi sijawahi kuishi kinafiki. Mimi kumfurahisha mtu eti nicheke na wewe wakati nakuchukia, haiwezekani. Haiwezekani. Yule simchukii, ila siwezi kushiriki jambo lake la aina yoyote, sishiriki jambo langu la aina yoyote, atakiwi kushiriki. Na ndo maana vimepita vitu vingapi hapa nimemwalika. Kwa nini jambo hili wewe ulibebe bango? Sasa kama kuna hela alikupa, rudisha. Kama kuna namna alikutongoza, kataa.
Lakini mimi naona kama binadamu tu na amebadilika. Mambo yale kipindi kile zamani alikuwa hajielewi, lakini saizi wamejua kama tunatakiwa tuishi vipi na majirani, tunatakiwa tusaidiane vipi kwenye matatizo, tunatakiwa tukipata shida na raha tunabebana vipi. Na ndio maana akaja akaniomba, naomba muongee na mumeo.
Basi hiyo hongera, kama amefikia hatua hiyo, hongera sana. Hiyo hongera. Sasa kama alikwambia ongea na mumeo, mwambie mume wangu kataa. Yes.
Kwa hiyo ina maana tunawaachia wenyewe.
Wewe uzito upi? Kuna babako kule, kuna shangazi yako kule.
Lakini unajua tunakuwa sio majirani wazuri kama tutakuwa kila tumekaa.
Kwa hiyo eneo hili lote jirani mmoja ambaye anakuuma wewe. Wewe kila kutoa macho pale ni duka au soda za baridi ndo zinakutoa wewe?
Mume wangu, tutakuja kupata shida kubwa, atatusaidia wale.
Shida gani wewe? Ni wanawake atabakia kwa wanawake aisee. Ukiambiwa mwanamke kichwa cha mwenda azimu, kubali. Mwanamke mwalimu kipofu, kubali. Mtu ulikuwa na mimba kubwa, umepata ajali ya pikipiki, alafu tunaomba gari, ametunyima. Kwa macho yako unaona. Leo hii unasema tuwe na roho ya huruma. Ai, aisee, ni wanawake. Labda mimi nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kuwa na roho ya huruma. Mimi siwezi kuwa na roho ya huruma kwa mtu kama yule. Alafu kitu kingine labda nikuelekeze tu, mimi ndio mratibu, mimi ndo amiri jeshi mkuu, mimi ndo mkuu wa usalama wa nyumbani kwangu. Nimesema hivi, hakuna shughuli, hakuna atakayetoka kushirikiana na jambo lolote, na kama kuna mtu yoyote atashiriki hata kwa hisia, hatakuwa sehemu ya familia yangu.